Herufi A ambayo ilikuwa nzuri hivi kwamba baba au mama alipoiangalia alitabasamu na wewe ukafurahi sana. Akina ndugu, sisi sote hapa tunahitaji kuiga kwa mfano mzazi wetu mkubwa Yehova kwa kuwa washikamanifu, kwa kuchukia yale ambayo yeye anachukia. Katika shamba la Eden, Yehova aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ulikuwa unaonyesha haki yake ya kuweka viwango, sheria na kanuni ambao wanadamu wote ulimwenguni pote wangepaswa kufuata. Na si kwamba ilikuwa ili waweze kuimwa kitu, badala yake ingepaswa kuwa ulinzi kwao. Lakini kwa upande mwingine, Shetani Ibilisi anatafuta kusababisha sisi sote tuweze kukosa ushikamanifu wetu kwa Yehova. Kupitia ulimwengu, Shetani Ibilisi analeta mawazo aliyopotoka kuhusu dhambi. Anasababisha watu wote waone kwamba dhambi nzito kama vile uasherati, uzinzi, ngono ya jinsia moja kwamba ni jambo la kawaida ambalo kila mtu anaweza kuchukua, anaweza kujifanyia ili awe anapenda, kwa sababu yuko na uhuru wa kuweza kuamua. Tusipokuwa waangalifu, bila shaka hali hiyo ya ulimwengu inaweza kutuathiri hivi kwamba tunaweza kuanza kutafakari kama vile ulimwengu unavyotafakari na kutenda kama wao. Kwa sababu Yehova yuko mwenye upendo, hataki tufike hapo. Ametuandalia mfululizo huo ambao utaweza kutusaidia angalau kwa njia tatu. Njia ya kwanza, kwa kuchukia yale ambayo Yehova anachukia. Njia ya pili, kwa kuwa na maoni yanayofaa kuhusu wakosaji wasiotubu. Na njia ya tatu, kuwasamehe wengine na sisi wenyewe. Acha tuanze na njia ya kwanza. Kwa nini tuchukie yale ambayo Yehova anachukia? Jibu limo katika Zaburi ya 97 mstari wa 10. Fungua Biblia yako tafadhali kwenye Zaburi 97 ule mstari wa 10. Hapo panasema, enyi mnaompenda Yehova, chukieni yaliyo mabaya. Yeye anazilinda nafsi za washikamanifu wake, huwakomboa kutoka katika mkono wa waovu. Enyi mnaompenda Yehova. Kwa sababu tunampenda Yehova, tunataka kudumisha ushikamanifu wetu kwake. Na ushikamanifu ili tuudumishe, lazima tuchukie lile ambao Yehova anachukia. Kuna utofauti kati ya kuchukia na kuepuka. Tunataka kuchukia lililo baya, sio kuepuka lililo baya. Huenda ukauliza inamaanisha nini? Kwa mfano, kitu ambao kila mtu hapa huenda anachukia ni kinyesi. Kama uko unatembea kwenye njia unaona kinyesi, unaweza kuepuka kinyesi hicho. Inamaanisha unaweza kuruka ili usikikanyage, umeepuka. Lakini kama unakichukia kweli kweli, unajua jinsi ambavyo kinanuka. Unapoangalia tu na jicho lako haitaki tena kuangalia kule, unataka kuangalia upande mwingine, huenda utasababisha ugeuze hata njia. Hisia hiyo hiyo ya kitu ambacho ni kichafu zaidi ndiyo ambayo tunataka kuwa nayo kuhusu yale ambayo Yehova anachukia. Lakini kwa upande mwingine, sisi sote tunatambua kwamba hatukamiliki. Mara nyingine tunaweza kuwa na mielekeo tunapigana nayo. Kwa sababu ya miili yetu isiyokamilika, tunaweza kuwa na mwelekeo wa kufanya uasherati, mwelekeo wa kutazama pornografia, mwelekeo wa kiburi na kadhalika. Na hiyo inaweza kuwa vigumu kuweza kupigana nayo na kuishinda. Ni nini ambacho kinaweza kutusaidia? Tafadhali chunguza pamoja nami dawa ya vishawishi hivyo katika Zaburi ya 119 mstari wa 104. Humo panaonyesha ni nini ambacho tunahitaji ili tuweze kupigana mielekeo hiyo. Zaburi 119 mstari wa 104. Hapo panasema, ninajiendesha kwa uelewaji kwa sababu ya maagizo yako. Ndiyo sababu nimechukia kila njia ya uongo. Uelewaji. Uelewaji inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unatenda kitu ukijua kesho kitakuletea nini. Kwa nini unakitenda? Acha tutoe mfano. Acha tuseme mtu ambayo yuko na kidonda ndugu kwenye mguu. Kile kidonda kikubwa hakipone, kinashindikana.
Ndio unamwalika, ndugu, najua kesho tutaenda kukimbia, tafadhali unaweza kutusindikiza tuende kukimbia? Atakwambia hapana, sitaenda ndugu, asante. Baadaye ndugu mwingine anakuja na mwambia, ndugu, najua kesho kutakuwa na wandugu wataenda kucheza mpira, unaweza kutusaidia? Unaweza kuja na wewe tunaenda kucheza? Atasema hapana. Kwa nini? Anatumia uelewaji. Anaelewa kwamba akienda kukimbia au kucheza mpira kidonda chake kitaendelea kupanuka na ataumia zaidi. Anatambua kile ambacho kinaweza kumupata kabla hakijamupata, na kwa hiyo uelewaji unamlinda. Ushikamanifu wetu kwa Yehova, lazima tuelewe ni nini ambacho tuko tunatenda na kwa nini tuko tunaitenda, ili tuweze kuwa na maamuzi mazuri. Akina ndugu, kama hatufanye hivyo, kama hatuwezi kuchukia yale ambayo ni mabaya, hatua kwa hatua tunaweza pole kwa pole kujiingiza kwenye majaribu, kama vile ambayo tutaweza kuona kwenye drama hii.
Ninafurahi kuwa pamoja na familia na marafiki. Kuwa miongoni mwa ndugu na dada zangu wa kiroho ni mahali bora zaidi. Mimi na watoto wangu tuna furaha sana. Lakini haikuwa hivyo nyakati zote. Mama alipata mimba yangu wakati yeye na baba walipokuwa wamishonari. Walikuwa wenye bidii sana na watu walitarajia kwamba ningefuata hatua zao. Kwa muda fulani nilifanya hivyo. Nilikuwa mtoto mwenye mfano mzuri, kielelezo kwa wengine. Kuelekezewa fikira kwa njia hiyo kulinisaidia nijiamini zaidi, lakini pia kulinipa mkazo mkubwa. Nilihisi kila mtu ananichunguza na kwamba sikupaswa kufanya kosa hata moja. Nilipokuwa tineja, nilianza kutamani maisha tofauti. Niliipenda kweli, lakini nilihisi inanibana sana. Sikumweleza mtu yeyote jinsi nilivyohisi. Niliendelea na ratiba yangu ile ile kana kwamba kila kitu ni sawa. Niliwaonea wivu watoto ambao hawakuwa chini ya sheria nyingi. Na ikiwa wangekubali kweli baadaye, wangekuwa wameonja maisha ya ulimwengu na pia kwenye kweli. Nilifikiri hali ingekuwa nzuri zaidi baada ya kuhitimu shule. Hata hivyo, nilianza kazi na nikakutana na Eric. Yeye alinielewa kabisa. Alifanya nijihisi wa pekee sana na nilimpenda. Nilimpenda. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nilihisi niko huru. Ningeweza kufanya kile mimi nilichotaka. Baada ya muda mfupi, nilifanya uasherati. Mwanzoni nilihisi hatia, lakini baada ya muda nilikiona kuwa kitendo cha kawaida kati ya watu wawili wanaopendana. Nilikuwa tayari kupoteza kila kitu kwa ajili yake, kila kitu.
Akina ndugu, shetani anataka tupende kila ambacho Yehova anachukia. Na anajua vizuri kwamba sisi kwa sababu tuko watu ambao hatukamiliki, iko rahisi sana kuweza kuingia kufanya hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kujilinda. Jinsi gani tutafanya hivyo? Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Methali sura ya 22 mstari ule wa 3 na mstari wa 8. Methali sura ya 22 mstari wa 3 na mstari wa 8. Mstari wa 3 nasema, Mtu mwerevu anatendaje? Ni yule ambaye ameona msiba na kujificha, lakini wasio na uzoefu wameendelea mbele, nao lazima waumie. Mstari wa 8, yeye anayepanda ukosefu wa uadilifu atavuna madhara, lakini fimbo ya ghadhabu yake itafikia mwisho wake. Mstari wa 3 unatuonyesha nini? Tunahitaji kuwa watu ambao tuko waelevu, watu ambao wanaona hatari, si kwenda kutia kichwa ndani, badala ya kuikimbia hatari hiyo. Watu ambao wanatafakari tendo ambalo nataka kufanya litaniletea nini, itaniathirije mimi mwenyewe, itaathirije uhusiano wangu pamoja na Yehova, itaathirije ushikamanifu wangu, familia yangu pamoja na kutaniko pia. Na kisha unahepa tatizo hilo. Tunapofanya hivi inamaanisha kwamba tuko washikamanifu. Tunaendelea kumuiga Baba yetu mkubwa Yehova kwa kuonyesha ushikamanifu. Kwa hiyo chagua kuwa na uhusiano mzuri na Yehova. Chagua kuendelea kudumisha ushikamanifu. Chagua kuendelea kuwa kumuiga Baba yetu wa mbinguni Yehova. Na atakapokuangalia atatabasamu, na wewe utafurahi sasa na milele. Lakini tufanye nini ikiwa Mkristo mwenzetu aliyejiweka wakfu anaamua kufuata njia iliyo kinyume na viwango vya maadili vya Yehova? Ndugu David Worth, ambaye amekuwa painia wa wakati wote kwa miaka 9, atashughulikia sehemu inayofuata ya mfululizo huu. Uwe mshikamanifu kwa hukumu za Yehova, waepuke wakosaji.
Bila shaka sisi sote tunampenda sheria za Yehova, si ndivyo? Hata hii ni sababu kwamba tujitahidi kabisa ili kufika na kuhudhuria kusanyiko hii, si ndivyo? Lakini ikiwa sheria fulani ni vigumu kutii, unasikiaje? Unaona kama sheria hii ni kama ulinzi au kama kizuizi? Maoni yetu ni maana sana. Tunajua kwamba Yehova aliwapa Waisraeli sheria ya Musa ambayo iliwalinda watu wake katika njia ya kimwili na pia katika njia ya kiroho. Na sheria fulani hizo zilijaribu ushikamanifu wa Waisraeli. Walikuwa sheria vigumu sana kutii. Jinsi gani? Tusome pamoja kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Na tusome kwanza mistari ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 na mistari ya 6 imesema, ikiwa ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wako mpendwa, au mwenzako aliye kama nafsi yako mwenyewe, atajaribu kukushawishi kwa siri akisema, twende tukaitumike miungu mengine ambao hukuijua wewe wala mababu zako. Wanahitaji kufanya nini? Kuruka mistari ya 9. Inasema, bali lazima umuue. Mkono wako utakuwa wa kwanza kuja juu yake ili kumuua, na mkono wa watu wote baadaye. Fikiria, sheria hii ilikuwa vigumu sana kutii. Sheria hii ingejaribu ushikamanifu wa Waisraeli. Walihitaji kuonyesha kwamba ushikamanifu wao kwa Yehova ni la maana zaidi kuliko ushikamanifu kwa familia. Nini kuhusu Wakristo? Ona maelezo Yehova aliwaambia kutaniko ya Kikristo katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Tusome pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na tusome mistari ya 11. Inasema, lakini sasa ninawaandikia ninyi mwache kuchangamana katika ushirika pamoja na mtu yeyote anayeitwa ndugu ambaye ni mwasherati au mtu mwenye pupa Au mwabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Hata msile chakula pamoja na mtu wa namna hiyo. Maandiko hii inatuonyesha kwa nini ni lazima kutengwa wakosaji wasiotubu katika kutoka kutaniko. Na ni kweli kwamba watu katika ulimwengu huu wa Shetani wanafikiria kwamba kuwatenga watu wa ushirika ni kupita kiasi, lakini tunahitaji kukumbuke kuhusu faida muhimu. Kwanza, inafanya tengenezo la Yehova kubaki safi. Pili, hutulinda kutoka mashirika mabaya. Na tatu, kumtengwa na ushirika mkosaji kunaweza kumfanya amrudie Yehova, na hii ni lengo letu. Halafu, Wakristo washikamanifu hawashirikiani na yeyote anayeitwa ndugu ambaye anaendelea kufanya dhambi nzito, hata ikiwa hajashughulikiwa kihukumu katika kutaniko, hata msile pamoja naye. Tunafahamu kwamba hii inaweza kuwa jaribu kubwa ikiwa mshiriki wa familia yetu ametengwa. Lakini kama Waisraeli katika wakati wa kale, hatupaswi kamwe kuruhusu uhusiano